Hujambo mtazamaji, naitwa Pastor Nestory, ninapatikana Arusha, Tanzania, na siku ya leo nataka nikuletee kipindi kizuri ambacho kitakuwa msaada sana hasa kwa vijana. Kipindi hiki kinaitwa Kliniki ya Vijana au Youth Clinic, na ukitaka kupata mengi zaidi unaweza ukatembelea blog page yangu ihanonavijana.blogspot.com, utaweza kupata mengi zaidi. Najua unajua tunaposema clinic tunamaanisha ni mahali ambapo watu huenda kupata chanjo ili wajikinge na magonjwa fulani yanaweza kuwapata huko baadaye, au kupima afya zao kuona ziko katika hali ya namna gani, ili kuweza kama ni kutumia dawa waweze kutumia. Kwa kipindi hiki kitakuwa ni kwa ajili ya kupima afya au kukinga afya ya vijana au ya ujana, ili mtu aweze kuwa na ujana ambao uko salama. Leo nitaanza na mada inayosema kijana jitambue. Maanake ujue ujana ni nini ili ujitambue. Tunaposema kijana tunamaanisha nini? Tunaposema ujana tunamaanisha kipindi ambacho binadamu hawezi akaitwa mtoto wala mzee. Kwa ni hicho kipindi cha katikati. Huwezi ukaitwa mtoto, huwezi ukaitwa mzee. Lakini kulingana na Umoja wa Mataifa wao wanasema mtu yeyote ambaye amefikisha miaka 18 huyo sio mtoto, ni mtu mzima tayari. Sasa kipindi hiki cha ujana kinaambatana na mabadiliko mengi ambayo yanatokea kimwili, kisaikolojia na kiroho. Mtu anabadilika, zile hisia zake zinabadilika, mwili wake unabadilika. Kama ni kijana wa kiume alikuwa hana kibesi, anaanza kuwa na kibesi. Alikuwa hana ndevu, anakuwa na ndevu. Kama ni binti alikuwa kifua chake kilikuwa flat tu, ghafla vinatokeza vitu fulani pale. Hayo yote ni mabadiliko yanayotokea wakati wa ujana. Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho kijana anatakiwa ajue kweli zifuatazo. Kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi ya kuishi aidha kama mzazi, kama baba au kama mama. Maandalizi ya kuja kuishi kama baba au mama yanafanyika wakati huu wa ujana. Lakini sio kipindi cha kuishi au sio kipindi cha kuwa baba au kuwa mama. Tayari hapo nitakuwa nimeshawanasa baadhi ya watu fulani ambao tayari walishakuwa wa baba wakati kabla ya muda na walishakuwa wa mama kabla ya muda. Lakini huu ni ukweli ambao unatakiwa kijana ujue kwamba huu sio wakati wa kuwa baba, ni wakati wa maandalizi ya kuwa baba au wa kuwa mama. Maandalizi hayo yanafanyika katika mwili, yanafanyika pia kisaikolojia. Namna utakavyokuwa unaona, utajifunza vitu mbalimbali, utaona familia bora wanaishije, utaona mtu mwenye tabia nzuri anaishije. Basi kipindi hicho nakitumia kujifunza hayo. Hiyo ni kweli namba moja. Lakini pia kipindi hiki ni kipindi cha kujiandaa kuwa na taaluma au kuwa na taaluma itakayopelekea hatima yako. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kuwa na taaluma Au kujiandaa kwa kuwa na taaluma itakayopelekea hatima yako. Kwa maana ya kwamba ni kipindi ambacho mtu anatakiwa autumie muda wake vizuri kusoma, kuwa na ujuzi fulani, kuwa na ufundi fulani ambao utamwezesha katika maisha yake kuyaishi kwa namna ambayo ni nzuri. Lakini sasa kuna mambo mengi, kuna kweli nyingi ambazo tungeweza kuzieleza, ila ili kijana aweze kuishi kwa usalama au afya ya ujana wake iwe salama, kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinatakiwa kijana ajifunze na aviishi. Leo nitazungumza kitu kimoja tu, kinaitwa uwezo wa kujizuia. Ninamaanisha nini? Kipindi hiki kijana anatakiwa kujenga uwezo wa kujizuia katika mambo kadha wa kadha. Ni kwa nini natakiwa kujenga hiki kitu? Ni kwa sababu wakati wa ujana kuna misukumo mingi inatokea. Misukumo mingine ni ya kisaikolojia, mingine ni ya kimwili. Utasikia vitu fulani vinakuita, kitu hiki kinakuita, watu fulani wanakuita, kundi fulani linataka wa join, watu fulani wanataka kuna misukumo mingi, kuna vitu vingi, kuna sauti nyingi utazisikia. Sasa usipojenga uwezo wa kujizuia, utajikuta ukiitwa kwenda disco unaenda, ukiitwa kwenda sijui kunywa pombe utaenda, ukiitwa sijui kwenda kuvuta sigara, sijui kufanya nini utaenda, ukiitwa sijui kwenda kufanya uhalifu, wizi na vitu kama hivyo, utajikuta unaenda kwa sababu hauna uwezo wa kujizuia. Lakini kama una uwezo wa kujizuia, utapambanua kwanza kwamba hii sauti inayoniita niende kufanya kitu hiki, mwisho wake itakuwa ni nini na nitapata nini. Kwa uwezo wa kujizuia, kwa sababu kujizuia maana yake ni kusema hapana wakati ambapo una sababu ya kuingia au ya kujihusisha katika kitu fulani, lakini wewe unasema hapana. Hiyo ndio maana ya kujizuia. Kwamba unakuta vijana wengi, vijana wenzako labda wa rika lako, wa miaka mliozaliwa pamoja, wote wanafanya hivyo, wengi wanajihusisha na kitu fulani, lakini wewe unasema mimi sitaenda. Hiyo ndio maana ya kujizuia. Na watu wengi wameingia katika shida kwa sababu ya kukosa hiki kitu. Kwa hiyo wakati wa ujana ni kipindi muhimu sana cha kujenga huo uwezo wa kujizuia, kwa sababu hii ni tabia au ni tunu, ni value ambayo katika maisha yako yote hadi uzee kuna mahali ambapo utahitaji kujizuia katika kitu fulani ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo wakati huu wa ujana, kijana ambao unanitazama, ni wakati ambao unapaswa kujitahidi kujenga uwezo wa kujizuia, kujiambia hapana wewe mwenyewe. Sio aje mtu fulani akwambia hapa acha, hapa usifanye hivi, lakini ni wakati ambapo wewe mwenyewe unatakiwa kujenga hicho kitu ndani yako, kujiambia hapana katika hili. Ukiweza kufanya hivyo, utaishi au tuseme afya ya ujana wako itakuwa bora. Utaishi maisha ambayo ni yenye maana. Na kwa sababu ya muda, kwa sababu muda wetu hautoshi, kipindi kijacho nitaendelea kueleza kwa undani zaidi kuhusiana na hiki kipengele, lakini pia nitakuletea vitu vingine zaidi ili afya ya kijana iweze kuwa bora. Ni mambo gani anatakiwa ayafanye, ni mambo gani anatakiwa ayaepuke, ni mambo gani anatakiwa ajihusishe nayo. Na kwa sababu hiyo, kwa leo nitaishia hapo. Ukitaka kupata mafundisho mengi zaidi, unaweza ukatembelea YouTube channel yangu. Ukiandika tu Nestory Ihano utaweza kupata mafundisho mengine zaidi. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheki kwa namba ya 0754 518140 kama inavyopita katika runinga yako.